Haitham, umependeza, una rangi nzuri. Ushawahi kuambiwa kwamba una rangi nzuri?
Mara nyingi watu wanapenda rangi yangu na watu wengi sana pia huwaga wananiuliza labda unatumia mafuta gani na nini. Yeah.
Wadada wengi waga wanaweza kawa wanapendeza lakini hawanukii. Nilichogundua kwako, harufu inaanzia mbali, yani kabla hujafika tayari tunaisikia harufu. Hii inatokana na nini?
Mimi mwenyewe tu binafsi napenda kunukia, napenda manukato na kama unavyojua watoto wa Kizanzibari manukato ndo yametengenezewa kule. So kumkuta Mzanzibari alafu hanukii na msichana mwingine hata kama sio Mzanzibari unatakiwa ukopi kulingana na mazingira. Pendeza, nukia, mtoto wa kike unatakiwa unukie. Yeah.
Kukutana na binti mzuri, yuko safi kabisa, lakini ananuka jasho. Huwa unapata nafasi ya kuongea naye au wewe kwako hii huwa inakukata kwa namna moja au nyingine?
Kwanza inanikata sana kwa sababu jasho la mwanamke bora la mwanaume utavumilia, utasema mwanaume kwa sababu tayari ana ile kitu mwanaume, lakini mwanamke unanuka jasho. Kwanza mimi waga siwezi kuvumilia. Yaani hata kama sikujui nitakwambia dada, naomba utoke nenda kakae sehemu nyingine, unanuka jasho. Yaani kwa nini nijizibe afu nife? Yaani nife na harufu afu nimekuja labda sehemu nimetumia pesa yangu naenda kuenjoy. Kuna yale mambo ya kucheza cheza, sio kwa hapa tu, kuna hizo internal sometimes mtu anajitwekisha na hata sio dada, hata wasanii wenzetu wengine unakutana nao kwenye mapati manini, mtu anakukumbatia na nini. Of course inanikataga sana.
Hujawahi kuambiwa labda unajichubua?
Of course hapana, kwa sababu ukitokea mtu akaniambia unajichubua lazima apate jibu hapo hapo. Tunaweza tukaona tukajionea kwa macho yetu, tukaangalia kwenye mikono yangu anasemaga ndizi za kukaanga zile. Sina, magoti yangu labda tu ni hizi alama alama tu za kudondoka dondoka na hapa na pale. Hizi nini hizi hizi zinakuaga zina hazishikagi hizi, hata kama mkorogo wako wewe wa gharama gani, lakini hazishikagi, hazisikiagi. So mtu anaweza akasema anajichubua kwa wivu tu, lakini ukiniangalia vizuri, ukichukua dakika 5 10 unapata jibu.
Wewe ni piskali ama pisi ya kwenda?
Hapo sasa umechanganya piskali na ya kwenda, yani ya piskali inabaki wapi na ya kwenda inaenda wapi?
Piskali ni ile pisi ambayo ukiona sasa hii piskali lakini kuihudumia siwezi. Alafu pisi ya kwenda sawa pisi lakini yoyote anaenda nayo.
Kwa mimi labda kwa tuseme kwa mume wangu ni zote zote, piskali na pisi ya kwenda, kwamba anaweza kunihudumia na ni mtu ambaye sio kwamba ndo kwa sababu ni mzuri ndo nina magharama. Kwa hiyo yani bado sijapata hiyo pisi. Itakuwa kuna pisi fulani hivi katikati ambayo bado watu hawajaitengeneza, haipo.
Turudi kwenye muonekano. Wewe ni kitu gani ambacho kikikosekana kwenye pochi yako na kuwa hauko comfortable?
Kwa sasa hivi mimi kwanza ujue urembo hata yeye yenyewe hapa nimejitahidi.
Na tunakuja huko taratibu taratibu.
Hapa yenyewe nimejitahidi, lakini masuala hizi nini nini hizi siku hizi kidogo, hata kwa sababu sometimes watu we mzuri afu mbona wabaya afu anajipiga mi makeup minini minini. So mimi ni mtu ambaye kwenye pochi yangu sana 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 labda lipstick. Yeah, na kwa sasa hivi labda sanitizer pia.
Uwanja umekukosea nini?
Mimi naonaga macho yangu yenyewe tu automatically yako very very sexy. Kwa hiyo yani mtu anavyoniambia nijiongezege na manakshi, naona okay. Sometimes napataga vibe yani mzimu linanijia like ngoja kwanza nijipake. Mbona watu wakijipakaga vivi vitu fulani mbona wanapendeza? So kama hivyo unavyoona, I don't know, utanipa Maxwell, lakini nimejitoa toa tu ninavyojua mimi.
Haya, tukoja na style nyingine tukaamua kusuka, tukasuka rasta. Hizi rasta ndogo ndogo, sijui tuite vitunguu, sijui tuitaje. Hapa kama ulikuwa umevaa element, hebu angalia vizuri picha.
Anderson Ndakubazu. Kwa ndugu yangu unaona ni element, si ndio?
Unaionaje? Yaani hii ni kama vile inakinga kichwa isipigwe na jua ama isipate matatizo yoyote. Hii style unaitaje?
Mwanangu, da, see mwanangu. Yaani hapa natetemeka kwa sababu yani mwanangu unaongea yani kwa confidence zote afu uko karibu yangu. Yaani nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo ni element sawa. Nashukuru, lakini mwisho wa siku
Hii style gani nyingine ambayo wewe kwa upande wako unahisi huwezi kuifanya ama huwezi kuisuka ama huwezi kuivaa?
para.
Na hii rangi
Bongo akisubiria nenyewe para. Kwa kweli huko sitasubutu. Bora tu tuachie hao wakina Miriam Odemba au mamodos wale ambao wana mavichwa fulani hivi anda. Sawa, ngoja nyamazi maana wewe ushanichokonoa, lakini ngoja nitulie. Maana hivi kwa kichwa gani ndugu yangu nikanyoe para?
bado natafakari. Bado natafakari.
Para nyuma para bado kati tu nywele hapa zile zinaning'inia. Sasa itakuwaje? Haifai.
Una tattoo ngapi mwilini?
Tattoo nazo kama 18 hivi maximum.
Umri wa mtu tunauzungumzia. Na una mpango kuwa nazo ngapi zingine?
Of course siwezi kusema ngapi, kesho ikawa tena ndo hivyo tena, afu watu wakasema wakakunukuu kama anavyonukuliwa sasa hivi kaka yetu ambaye ametoka huku ameenda huku, yale manukuu yale ya huku yanarudi. So of course kama tunavyojua niko na mume wangu ambaye anafanya sanaa ya tattoo. So sometimes tattoo ni vibe na pia ni addicted. Hata wewe kama hujawahi kuchora hata moja na labda unasuasua, bora uwe na option kwamba nimeamua naenda kuchora. Lakini ile ni addicted, huwezi kusema eti moja alafu nikajilimit, kwa sababu kesho utakutana na art nyingine na nyingine utapenda. So ingekuwa ni nguvu yangu mimi ningekuwa najua kujichora, trust me, ningenikutana nazo hadi kwenye kiini cha macho. Lakini kwa sababu ni motion, sometimes nakuwa na idea, namwambia nataka unichore hapa, nataka unijaze ili paja, sio niwe kama Cardi B, niwe kama nani, ananiambia tulia. So yeye ni mtu ambaye ananilimit pia kwenye hiyo sekta.
Yes, ni wakati wa Don't Do It, ni wakati wa Haitham sasa hivi kutoa warning ni kitu gani ambacho mtu hatakiwi kufanya when it comes katika fashion. Wakati wako ndo hapa sasa, wape elimu hao.
Kubwa zaidi kwenye masuala ya, tuanze kidogo kidogo kwenye masuala labda ya stylish za nywele. Ukijiona ndugu yangu, kuna wale wadada wenzetu wale wana machogo, alafu anaenda kusuka rasta na iweka hapa hapa, una kibundu na huku na kibundu, inakuwa ni tatizo. So don't do it. Yani wewe unaona, angalia na style ya kichwa chako, suka kitu ambacho kinakupendeza. Kwenye masuala ya rangi sasa hivi tunaona rangi zimeenea sana. Unajiona wewe ni mweusi, suka rangi ambazo kidogo kuna blonde, kuna zile rangi fulani, lakini mweusi unaenda kuweka blue, unataka kuwa Haitham Kim, tafeli. Kwa hiyo don't do it. Kwenye masuala pia ya makeup, unajikuta uso wako wewe ni mchache, unataka ukajikontua. Kuna vile vitu vinaitwa kujikontua. Kwa hiyo pale unajikuta sasa ukikaa hivi unakaa kama nyani, unakuwa mtu fulani. Ukishajiona uso wako hufai kukontua, using'ang'anie kontua zile, chana nazo na rangi hizi za mbona mimi mweupe nipiga pink fulani nimedamsh. Kwenye masuala pia ya nguo, unakuta mtu hapa ana mtindi mzito mkubwa, alafu anataka avae crop top, au ana zile nyama za huku anataka avae crop top, sijui aendane kama na Haitham Kim, eti kisa kadhaa, lakini hana tumbo. Don't do it. Kula zako mafashion yale majezi makubwa, ma t-shirt manini, yani jitengeneze kwenye, unaelewa? Okay, unajiona huna shape, huna tako, unataka ukale ki nini kile ki hot pants sijui na nini. Nyama zile ukikaa zinaanza tena kuvimbia kwenye mapaja. Don't do it. Vaa vitu ambavyo unaweza kuna nini. Kwenye viatu virefu hapo sasa jamani, wadada wengi wanadondoka, wengine wanaenda klabu ikifika mida fulani vinawashinda, wanabeba mikononi, wanaenda kwenye magari wakiwa pekupeku. Unaona hujiwezi, labda unakunywa maviatu marefu huyawezi, mwingine anatembea miguu hivi, baada ya siku mbili kiatu kisigino kimepinda. Vaa raba. Ndio maana mimi watu wananisema masimpo manini, muda mwingine hivi viatu navyo inataka wenyewe. Sasa hebu angalia mguu wangu wenyewe kama mchezaji mpira. Nikale tena jamani kisigino nchi ngapi sijui, sina tafuta kudondoka. Ko don't do it. Kitu ambacho huwezi, ukiwezi usifanye.
Huyo ndo Haitham Kim na sisi ndo tumemaliza kwa namna hiyo.